Kuna barabara nilikuja hapa nikiwa deputy president, mkaniuliza siku hiyo nilikuwa nimekuja hapa na Ababu, si ndio? Na muliniambia ya kwamba, na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Wanjala amenikumbusha barabara ya kutoka Ruambwa kwenda Mau Mau. Nimeambiwa hiyo barabara inawasumbua sana. Ni kweli? Ni kweli? Munipatie wiki 2 nitatangaza hiyo barabara tuweke lami. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Vijana, mimi nataka vijana munisikize kwa makini. Kwa muda mrefu serikali ya Kenya haijakuwa na mpango ya vijana wa Kenya. But for the first time tuko na nafasi na mpango ya ajira ya vijana wa Kenya. Hii projects yote tunaanzisha, project ya barabara, project ya affordable housing, project ya masoko, project ya kujenga hostels, project ya kujenga markets. Hapo kuna ajira ya vijana wetu. Mimi nawauliza nyinyi vijana mjitume. Mambo ni kujituma, my friends. Nyinyi mnanielewa? Ati mambo ni gani? Ati mambo ni gani? Ati mambo ni gani? Si mambo ni kujituma. Kila mtu ajitume. Vile vile tuko na mpango ya mitandao ambayo inaitwa digital jobs. Pia pale tuko na ajira ya vijana wetu. Pia tuko na nafasi ya vijana wetu kufanya kazi nje ya Kenya. Pia pale tuko na ajira ya vijana wetu. Vile vile tunapanga biashara na ndio tumeweka mpango ya Nyota, shilingi bilioni 5 tumewapatia vijana wetu 120,000 waweze kuendesha biashara yao. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa hapa Budalangi, watu wa Busia, nawauliza tuungane, tushirikiane. Na ndio sababu hiyo mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe kwa mpango wa broad based serikali ya UDA tuunganishe na ODM, tutengeneze serikali ya broad based, ndio tuunganishe Wakenya wote waweze kutembea pamoja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Budalangi, watu wa Busia, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane pamoja, nione kwa mikono. Wale wanasema tuungane. Mnasema tuungane. Si inasemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane, chama ya UDA na ya ODM ndio tutembee pamoja, tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja, ndio tupange maendeleo, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge soko, tujenge na sewa, tupeleke stima mpaka ifike huko Ruambwa na Mau Mau Road itengenezwe. Wangapi wanasema tuungane jameni, watu wa Busia? Sawa. Siasa ya Kenya imebadilika. Unajua kuna watu wamechelewa na akili ya zamani. Kuna watu wanafikiria ya kwamba matusi na kuitana majina na mambo ya fitina na mambo ya sarakasi na mambo ya ukabila ati inaweza kupeleka mahali Kenya mahali popote. Mimi nawauliza watu wa Budalangi, fitina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Vitimbi inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Siasa chafu ya kuitana majina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Munasema fitina hatutaki, mambo ya ukabila hatutaki, mambo ya ubaguzi hatutaki, tunataka tushirikiane. Ama ni aje, my friends? Mimi niwaulize wale watu wanajifanya sijui United nini, nyinyi mumesikia hawa watu wanazungumza mambo ya fitina, mambo ya sarakasi, mambo ya matusi, sijui Ruto hii, sijui Ruto ile, sijui Ruto ile. Mimi nataka niwaambie, Ruto ni mtu mmoja. Kenya hii iko na Wakenya milioni 56. Hawa Wakenya wanataka watoto wao wasome, wanataka watoto wao wapate kazi, wanataka hospitali ifanye kazi, wanataka barabara itengenezwe.
Nyinyi wachana na jina ya William Ruto. Hawa Wakenya wanataka kujua sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, maono yenu ni gani. Wachana na fitina, wachana na sarakasi, wachana na vitimbi. Kenya inataka kusonga mbele. Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi wenye akili duni. Hawajui mambo ya kupanga Kenya. Kazi yao ni matusi, kazi yao ni fitina, kazi yao ni sarakasi, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni ubaguzi, na wanataka kugawanya taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia hawa jamaa, hamutaweza kugawanya taifa letu la Kenya. Tutaunganisha Kenya iwe Kenya moja, na Wakenya wote watatembea pamoja. Ama mnasemaje watu wa Budalangi? Mnasema tutatembea pamoja? Wale majamaa mmewasikiza, si watakuja hapa, watawaambia maneno matatu. Watawaambia Kasongo must go one term. Hiyo inaweza kubadilisha Kenya? Hiyo inaweza kubadilisha Kenya? Hamutasikia wakisema vile watoto wetu watasoma. Hawatawaeleza vile barabara inajengwa. Hawataeleza nyinyi vile universal health coverage itafanyika. Hawataeleza nyinyi chochote kuhusu stima. Mambo yao ni mambo ya personalities. Mambo yao ni maneno ya fitina. Mambo yao ni maneno ya vitimbi. Na ndio mimi nataka niwaeleze, Kenya tunasonga mbele. And such leaders, people who have no agenda, they have no program, they have no plan, they are invested in insults, maneno ya name calling, personality issues. We want to tell them, Kenya is greater than leaders. Kenya is greater than you guys. Kenya is going to move forward. Ama mnasemaje watu wa Budalangi? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Wale jamaa mumewasikia wako na agenda? Mumesikia wako na plan? Wako na sera? Ati agenda hawana. Mpango, sera, mpango, agenda, hata akili hawana akili. Hawana akili. Mimi niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangetuambia mpango yao ya barabara? Si wangetuambia mpango yao ya ajira hawa vijana? Si wangetuambia mpango yao elimu ya watoto wetu? Si wangewaambia mpango ya kujenga taifa letu? Ajenda wako nayo kweli? Mpango wako nayo kweli? Sera wako nayo kweli? Hata akili mkiwapima wako na akili? Bas. Na mimi sijasema hawana akili, Wakenya ndio wamesema hawana akili. Tumekubaliana? Budalangi hoye! Busia hoye! Mimi nawauliza jameni, mnasema tuungane, tutatembea pamoja, Busia tutatembea pamoja. Kwa hivyo nyinyi mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione ya tutam, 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 tutam. Bas,